One guy. One guy.
It's quite a I said no, and one said maybe. I'm like, I'll take that as a yes.
Not like in the machine.
It's like the Marvel Comics come to life.
One of these robots, the basics of the robot are typically made. It's getting more efficient. I don't know, you could say like maybe 5 to 8% a year would be nickel. So the lithium is maybe 2 or 3% of the content.
The DeLorean, that's it. DeLorean was, I think it was the first, no? I don't know. Maybe.
The car in Back to the Future was a DeLorean.
Oh, it's probably locked. You got it?
This is very good when you have or something, and then that's our Model S Plaid actually. That's
See it on the board.
Like especially in old that are very difficult to operate. Thread that wiring, inside out, back, and the cooling. Yeah, and you got to difficult to, these connectors are sometimes difficult to connect, and
I don't want these guys out of a job.
Yeah. Hey guys.
That's where they tip you also.
Yeah. Well, yeah.
This is the future. We're in it.
Yeah.
And Elon has been amazingly generous with his time and his vision, but not only to us, I think for humanity. Really amazing. Nothing short of it.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelezea mipango yake kuhusu mustakabali wa Gaza katika hotuba yake kwa bunge la Marekani iliyosusiwa na wengi wa wabunge wa Democrat, huku maelfu ya watu wakiandamana nje. Bwana Netanyahu amesema Israel itahitaji kudhibiti usalama wa eneo la Gaza na kutaka eneo hilo lisidhibitiwe kijeshi na makundi ya msimamo mkali. Aidha, amesema linapaswa kusimamiwa na Wapalestina. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Give us the tools and we'll finish the job. Today, as Israel fights on the front line of civilization, I too appeal to America.
Katika hotuba yake hiyo kwa bunge la Congress la Marekani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipuuzilia mbali maandamano dhidi yake na mashambulizi ya Israel ambapo maelfu ya watu wamepoteza maisha, huku akiwaita waandamanaji hao wapuuzi wasio na maana.
Give us the tools faster and we'll finish the job faster.
Bwana Netanyahu alimshukuru Rais Biden kwa msaada wake kwa Israel. Hata hivyo, waziri mkuu huyo wa Israel alirudia maneno ya waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill wakati Msaada wa Marekani kwa ajili ya vifaa vya kijeshi ambavyo kwa sasa vinazuiliwa kutokana na wasiwasi juu ya uwezekano wa madhara kwa raia.
In World War II,
Katika vita kuu ya pili ya dunia, wakati Uingereza ilipigana katika mstari wa mbele, Winston Churchill alitoa wito kwa Wamarekani kwa maneno haya na nukuu, "Tupe vifaa na tutamaliza kazi."
Winston Churchill appealed to Americans with these famous words: "Give us the tools, we will finish the job." Today, as Israel fights on the front line of civilization, I too appeal to America.
Leo wakati Israeli inapigana ikiwa mstari wa mbele, mimi pia ninaiomba Marekani itupe zana haraka na tutamaliza kazi haraka.
Give us the tools fast, and we'll finish the job faster.